Inakadiriwa kuwa huenda kiwango cha uzalishaji wa mazao ya zao la mahindi katika halmashauri ya Tunduma mkoani Mbeya kikashuka kwa asilimia 85 baada ya wakulima kukosa ruzuku za pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu na mbolea, na hivyo kulazimika kupanda mbegu ambazo hazina ubora. Taarifa ya Rosi Chapeo kutoka Tunduma mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wakulima wa mtaa wa Msongwa kata ya Chipaka wilaya ya Momba mkoani Mbeya wanasema hadi sasa hawajapata mbegu na mbolea za ruzuku na hivyo kulazimika kupanda mbegu ambazo hazina ubora, lakini pia wakidai kuwa muda wa kukuzia mahindi umefika, lakini mbolea za kukuzia aina ya damp bado hawajaletewa na serikali, na hivyo kuomba serikali kufanya juhudi za haraka kunusuru mazao yao.
Mahindi tumepanda yameota, inahitajika mbolea. Wanatuahidi watatuletea mbolea, mbolea mpaka saa hizi mahindi yanaharibika, mavuno ndo tunahangaika na limu na yenyeka upati mazao. Kwa hiyo tunaomba viongozi wote mtuletee mbolea.
Tunaomba kwamba hata serikali ituangalie kwenye pembejeo. Mashamba haya wengine wamelima bila kupanda mbegu bora, kwa sababu hata mbegu bora sisi hatujapata.
Mawakala ambao waliowekwa inaonekana walimuweka wakala ambaye hana uwezo wa kukidhi mahitaji. Ameleta mifuko 10, urea 5, dapo 5, makaya 120.
Naye mbunge wa jimbo la Tunduma Frank Mwakajoka anasema kutokana na ukosefu wa ruzuku za pembejeo upo uwezekano mkubwa wa kuporomoka kwa kiwango cha uzalishaji wa zao la mahindi.
Kwa kweli serikali ijaribu iweze kuongeza kasi ya kuleta mbolea, na muda kwa kweli umekwenda sana, na mahindi yakishazidi hapa ina maana uwezekano hata kutumia dapo haupo tena.
Ushukaji wa mavuno unaweza ukashuka mpaka asilimia 85 kwa sababu asilimia kubwa wakulima hawajapata pembejeo.
Inadaiwa kuwa halmashauri ya mji wa Tunduma imeingia mkataba na kampuni ya Tanzania Fertilizer Company Limited, yaani TFC, kwa ajili ya kusambaza pembejeo za ruzuku kwa wakulima, ambapo tani 9.74 za mbegu na mbolea zinahitajika, lakini hali ya ruzuku kwa wakulima hao bado ni tete. Wananchi wa mtaa wa Msongwa katika halmashauri ya mji wa Tunduma wanalalamikia kukosa pembejeo za ruzuku, ambapo mahindi haya pamoja na kuwa hivi yamepandwa bila kuwepo kwa pembejeo za ruzuku ikiwemo mbolea, hivyo yanahofiwa kudumaa na kupata mazao machache. Kutoka katika mtaa wa Msongwa, halmashauri ya mji wa Tunduma, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.